Niger na kwenda kushinda huko huko. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa ubora wa timu yetu, kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa namna ambavyo gari limewaka, tunaamini ushindi unapatikana Niger. Ikikosekana basi hatufungwi.
Timu itakosekana Tanzania kwa zaidi ya siku 10. Baada ya mchezo wa Niger naelekea Morocco pia kwa vaa RS Berkane.
Yeah.
Pia dhamira yenu katika mchezo huo ni
Yes, tukimalizana na US Gendarmerie tarehe 20 tutakaa Morocco, tutakaa pale Niger kwa muda wa siku 3. Tarehe 24 tutang'oa kuelekea Morocco kuwafuata RS Berkane. Malengo yetu ni katika mechi hizi mbili tusipoteze mchezo hata mmoja. Target yetu namba 1 ni kurejea na alama 6 Dar es Salaam. Mambo yamekuwa magumu sana, alama 4 Dar es Salaam yamekuwa magumu kweli kweli, alama 2 Dar es Salaam. Tafsiri yake ni kwamba tusipoteze mchezo hata mmoja katika michezo miwili ambayo tunakwenda ugenini.
Sawa, waambie chochote wana Simba ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Clouds Media, kupitia Sports Extra pamoja na vipindi vyetu vingine.
Yes, wana Simba, kwanza tutawamisi sana, nitawamisi binafsi. Tunakwenda, tunasafiri, siku 10 ni nyingi kweli kweli, mkiwa nje ya watu ambao unawapenda, nje ya mashabiki ambao umewazoea, lakini hakuna namna, inatulazimu twende huko kwenda kuiwakilisha Simba, kwenda kuipigania Simba na kwenda kuitetea brand ya klabu ya Simba. Ndiyo maana tunakwenda Niger kisha Morocco. Tuna hakika brand ya Simba itapepea vema, thamani ya Simba itajulikana huko na ukubwa wa Simba utadhihirika huko. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba uwezekano wa mashabiki wetu kwa wingi wao kwenda Niger na kwenda Morocco ni mgumu, lakini maombi yao yanafika popote, dua zao zinafika popote, sala zao zinafika popote. Tuwaombe tu mashabiki wa Simba watuombee, watusalie, na kikubwa zaidi ni mshikamano. Tunaamini na tunawaahidi kwamba hatutawaangusha.
Kupitia Sports Extra waambie chochote Watanzania namna ambavyo leo CEO wenu Barbara Gonzalez anaisherehekea siku yake ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa.
Yes, kwanza tunamwambia happy birthday to her. Ni siku muhimu kwake, ni siku nzuri kwake, akikumbuka uzao wake, ni siku kubwa kweli kweli, sio kwake binafsi, lakini pia kwa Simba Sports Club. Tumempata jemedari hasa, tumempata kiongozi hasa, tumempata mtu shupavu hasa, mtu ambaye anaitazama Simba Sports kwa jicho la mbali kweli kweli. Tunamuunga mkono kwenye kila namna, na niwaambie tu mashabiki wa Simba, huyu ni mtu ambaye tunapaswa kusimama nyuma yake na kumwombea dua, kumwombea kila kitu ili aendelee kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Ni siku muhimu kwake, ni siku muhimu kwa Simba. Siku ya leo Mwenyezi Mungu alitupa zawadi ya wana Simba ya kuzaliwa Barbara Gonzalez.